Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimetambulishwa kama mnufaika. Ni kweli nimesimama hapa katika mkutano huu kukiri kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tayari imeshapokea kutoka hazina kiasi cha shilingi bilioni 22.5 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya 90, na vituo hivi vya afya vitajengwa katika halmashauri 82 za Tanzania bara. Tuna jumla ya halmashauri 184, kwa hiyo halmashauri 82 ni wanufaika wa fedha hizi. Na fedha hizi tayari zimeshafika kwenye akaunti za halmashauri husika. Hivi ninavyosema, tulipokea takriban wiki mbili zilizopita, na tumeelekeza hizi ni fedha za awali, kwa hiyo zinakwenda kujenga vituo vya afya katika tarafa ambazo hazina vituo vya afya. Niseme kwa mujibu wa sera ya afya ya mwaka 2007 inaielekeza serikali kusogeza huduma za afya karibu na wananchi kwa kuwa na zahanati kila kijiji na kituo cha afya kila kata na hospitali kwa kila wilaya. Kwa hiyo hiyo ni sera ya afya ambayo tunayo ya mwaka 2007. Kwa hiyo tunatakiwa kuweka vituo vya afya katika ngazi ya kata. Lakini takwimu zetu Ofisi ya Rais TAMISEMI zinatuonyesha kwamba tuna kata 3956 na tuna vituo vya afya vilivyosajiliwa 627 tu. Kwa hiyo hata ngazi ya kata bado hatujafika. Na tumeangalia tuna tarafa 570. Kwa hiyo hatuzungumzii ngazi ya kata. Kwenye tarafa 570 zilizopo katika Tanzania bara, tumebaini kwenye takwimu zetu kwamba tarafa 207 hazina kabisa vituo vya afya, au kuna vituo vya afya haviwezi kutoa huduma za upasuaji wa dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni. Tarafa hiyo kuna hospitali ya halmashauri. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba fedha hizo zinapelekwa kwenye kata ya kimkakati ndani ya tarafa hiyo ambayo haina kituo cha afya. Hayo ndio maelekezo yangu ya kwanza. Na tunaenda kufanya kitu gani, Mheshimiwa Waziri wa Fedha? Ni kuhakikishie kwamba kwa sababu hizi 250 milioni ni fedha za awali, tumeelekeza zikaanze kujenga majengo makubwa mawili. La kwanza ni jengo la wagonjwa wa nje OPD, la pili ni jengo la maabara pamoja na kichomea taka. Na nataka kusisitiza kwa wakurugenzi wa halmashauri, fedha hizi zikafanye kazi ya ujenzi mpya na sio kuleta ujanja ujanja wa kusema ukarabati. Kwa hiyo tunataka kuona jengo jipya la OPD, lakini awamu ya pili kama alivyotuahidi Waziri wa Fedha, tutazipeleka kujenga wodi ya kina mama wajawazito, maternity ward, tutazipeleka kujenga theater, chumba cha upasuaji, lakini pia tutaenda kujenga wodi ya watoto, wodi ya wanaume pamoja na wodi ya wanawake. Kwa hiyo jambo jingine la kusisitiza, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Dr. Ndugulile, ni kwamba sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tutasimamia kikamilifu matumizi ya fedha hizi za Watanzania ambazo mmeamua kuzielekeza katika kusogeza huduma za afya msingi karibu na wananchi. Na mimi naendelea kuwataka wakuu wa mikoa kuhakikisha fedha hizi zinatumika kwa makusudi yaliyokusudiwa, na fedha hizi kama nilivyosema zimeingia kwenye akaunti za halmashauri. Kwa halmashauri wazihamishe na kuzipeleka zote kwenye akaunti ya kata husika. Lakini Waziri wa Fedha amezungumza jambo kubwa kwamba fedha hizi sasa zinaenda kutawanywa katika maeneo yetu. Kwa hiyo kuna mtindo baadhi ya halmashauri fedha hizi wanazihodi katika makao makuu ya halmashauri pale na kufanya mambo yote wao. Mwongozo unasema kama ni fedha za kituo cha afya zipelekwe kwenye akaunti ya kituo husika au kata husika, wenyewe wataunda kamati zao tatu. Na sio jambo jingine nataka kulisisitiza, tutatumia utaratibu wa force account, kwamba Anatafutwa fundi kata au eneo husika, viongozi wa kata husika wao watanunua vifaa vyote vinavyohitajika, lakini ni kusimamia tu, na tunapiga marufuku kuleta wakandarasi nje ya eneo husika. Letwa mafundi kutoka nje ya halmashauri husika. Waziri wa Fedha amelisisitiza, tunataka pia fedha hizi zirudi tena kwa Watanzania kwa kuhakikisha kwamba kazi hizo zinafanywa au kutekelezwa na mafundi wa eneo husika. Jambo jingine ambalo kwa ajili ya kujenga vituo vya afya 60, kwa hiyo nimesema tunaenda katika ule ule utaratibu wa tarafa 207, kwa hiyo tukitoa 90 zitabaki na tukiongeza 60 tutapata tarafa 150. Kwa hiyo 207 ukitoa 150 tutabakiwa na tarafa ngapi? Tutabakiwa na tarafa 70. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Waziri wa Fedha na timu yako kwamba kupitia jambo hili la tozo za miamala ya simu tunaenda kujenga vituo vya afya 200, zaidi ya 207 katika tarafa ambazo hazijawahi kuwa na vituo vya afya. Nikushukuru sana. Lakini jambo la pili, nishukuru pia kwamba ndani ya Jumatatu umesema utatupatia shilingi bilioni 7 kwa ajili ya kujenga madarasa. Ndugu wanahabari, napenda nieleze kwamba kutokana na utekelezaji wa sera ya elimu msingi bila ada, tutakuwa na mafuriko ya wanafunzi watakaoanza kidato cha kwanza mwaka 2022. Na kwa mujibu wa takwimu zetu sasa hivi wanafunzi wa darasa la saba, kama mnakumbuka sera hii ya elimu msingi bila ada ilianzishwa na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hawa ndio darasa la saba ambao wako 1129 na 1,129,129. Na tumeangalia ufaulu wa mwaka jana, wanafunzi ambao walikuwa darasa la saba mwaka 2020 walifaulu kwa asilimia 82. Kwa hiyo sisi tumefanya maoteo kwamba darasa la saba wa mwaka huu 2021 watafaulu kwa asilimia 84. Maana yake tutakuwa na wanafunzi wa kuanza kidato cha kwanza mwaka 2022 944,855. Wanaoondoka sasa hivi, wanaomaliza kidato cha kwanza cha nne mwaka huu 2021 ni 522,403. Naomba nirudie tena hizi takwimu. Tunataraji kwamba wanafunzi ambao watafaulu kuanza kidato cha kwanza mwaka 2022 watakuwa wanafunzi 944,855. Na wanafunzi wanaomaliza kidato cha nne mwaka huu wa 2021 ni wanafunzi 422,403. Ndio maana nimesema kuna mafuriko. Kwa hiyo form 1 wataongezeka kutoka 422,403 hadi wanafunzi 944,855. Kwa hiyo tutakuwa na uhitaji au ongezeko la wanafunzi 522,452. Na sisi tumeamini kwamba wanafunzi wote hawa wataenda kwenye shule za sekondari. Ni wachache kama 3,000 4,000 ndio wanaenda kwenye shule za private. Kwa hiyo tukafanya Wizara ya Elimu sera yake darasa moja wanafunzi 40. Lakini sisi tumeomba Wizara ya Elimu kutokana na uhaba na mahitaji makubwa ya madarasa waturuhusu darasa moja tufanye wanafunzi 50. Kwa hiyo tukichukua hili ongezeko la kidato cha kwanza 2020 tuna 2022 tuna uhitaji wa madarasa ya ziada 10,447. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nakushukuru sana kwamba hizi fedha ambazo Watanzania wamechangia kupitia miamala tutazipata Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kujenga madarasa, na nimepiga mahesabu darasa jipya ni lina kosti kama milioni 20 ukianza kwenye msingi, lakini tumeona wananchi wamejitoa na kuchangia, wamejenga madarasa, wameyafikisha mpaka ngazi ya lenta.
Kwa hiyo sisi tutapeleka shilingi milioni 12,500,000 kwa kila darasa, na nikianza na mahesabu ya bilioni 7, maana yake fedha ambazo waziri wa fedha ametuahidi kwamba atatupatia ofisi ya Rais TAMISEMI zitakamilisha madarasa takriban 560. Bado sio mengi, lakini tunakushukuru sana na timu nzima ya Wizara ya Fedha, lakini pia tuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha kwa vitendo dhamira ya kutatua changamoto zilizopo katika kuboresha huduma za afya ya msingi, hususan upungufu wa zahanati na vituo vya afya pamoja na upungufu wa madarasa. Kwa hiyo nimalize kwa kusema pia kumekuwa na maneno yanaendelea kwamba kuna uwezekano wa kufuta elimu msingi bila ada. Sio kweli, hizo ni uzushi, na serikali itaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kugharamia elimu ya msingi na sekondari, na tayari katika mwezi huu wa 7 tumeshapokea fedha zaidi ya bilioni 200 na kitu, waziri wa fedha ametupatia zaidi ya bilioni 200 na kitu tumeshapokea. Kwa hiyo sera hii ya elimu msingi bila ada itaendelea kutekelezwa, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kusimamia fedha hizi ambazo tutaletewa kutoka Wizara ya Fedha. Kwa ndugu wanahabari, mimi nimalize tena kwa kumshukuru Waziri wa Fedha na timu yake na Waziri wa